Mshambuliaji mpya wa klabu ya Yanga Peter Shalulile anatua hii leo nchini majira saa 5 usiku, na hii ni kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata kutoka kwa msemaji wa klabu ya Yanga Ally Kamwe. Itakumbukwa ni hivi karibuni tu klabu ya Yanga ilikwisha kumtambulisha mchezaji huyu, ambapo mashabiki wengi wa Yanga walifurahia sana, ingawa pia mashabiki wa upande mwingine nao walionyesha kama kubeza ama kutofurahishwa na ujio wa mchezaji huyu ambaye anatajwa kuwa ni hatari. Lakini sasa kupitia ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa kwake Ally Kamwe amethibitisha taarifa za ujio wa mchezaji huyo Peter Shalulile majira saa 5 usiku. Na yeye pia kupitia ukurasa wake mtandao wa kijamii wa Instagram ameandika, saa 5 usiku tutakuwa na tukio maalum la kumkaribisha The Goat Peter Shalulile ndani ya klabu kubwa zaidi Afrika Mashariki na Kati. Najua kila mtu ana hamu ya kumuona live Shalulile leo. Sasa ukija makao makuu Jangwani leo, beba kadi yako, ukate tiketi yako mapema ya kuja tarehe 9 katika Yanga Day. Ameandika Ally Kamwe kupitia ukurasa wake huo wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Kuna comments zikafuatia hapa, ila Yanga na saa 5, huyu akimaanisha saa 5 usiku. Mwingine akasema, maskini Makolo, hata hawajapata nafasi ya kutrendisha matambara yao, huku Yanga, huku Mondi na Zuchu. Mwingine akasema, nasikia upande wa pili wamepigana huko. Mwingine akasema, mbona haieleweki, ni Ushirombo au Katoro? Yeye anazungumzia uzinduzi wa jezi ambao utafanywa na Yanga. Sasa hicho ndicho ambacho kinaendelea katika upande wa klabu ya Yanga kuhusiana na kumkaribisha mshambuliaji wao mpya Peter Shalulile.